Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka mtu mzima anayekwenda kwa jina la HBABA. HBABA bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana lebo ya Konde Music Worldwide, pia vile vile wakimsapoti Harmonize kwa kiasi kikubwa. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa HBABA bwana ni kwamba ameamua aposti kitu hapa. Kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameizungumzia albamu ya mtu mzima Harmonize, na pia vile vile amezungumzia issue nzima ya Harmonize anakwenda kuperform kule Dubai, kwa sababu mwezi huu pia ilimbidi abaki huko huko Marekani kwa sababu ana ratiba nyingine kibao. Sasa pia HBABA bwana ameposti, ameandika hapa Dubai, Dubai, Dubai tarehe 26 Novemba Harmonize atakuwepo hapo. Huu ni muda wako kijana, umeamua kuzunguka dunia. Hongera, albamu yako ni bora. Watu hawalali, wanakesha wakisikiliza kila kona. Ni ngoma zako mpaka najiuliza. Wengine wameishiwa mashairi, wanatoa ngoma mbovu mpaka singeli yangu tu wameishindwa, ni kali balaa. Ameandika hivyo. So ni kwamba hicho ndio kitu ambacho amesema, na pia vile vile HBABA bwana ameandika kwamba tayari tarehe 26 mfalme wa Bongo Flava atakuwa Dubai, walinzi wa mfalme watakuwa Bongo. Ameandika hivyo HBABA amemuita Harmonize kwamba ndo mfalme wa Bongo Flava. Lakini pia ukiachana na hilo bwana ni kwamba HBABA pia amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, hususan sana sana amefocus katika swala zima la vitu ambavyo amekuwa akivizungumza BABALEVO, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bwana BABALEVO ni moja kati ya story ambazo zina trend sana sasa hivi mitandaoni, ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya bwana BABALEVO kwamba amekandia album ya Harmonize Konde Boy. Nazungumzia album ambayo inakwenda kwa jina la High School Album, ambapo japokuwa imefanya vizuri, tunajua kabisa kwamba album imefanya vizuri, lakini still BABALEVO bwana amekandia, amesema kwamba bora album ya Alikiba kuliko album ya Harmonize. Lakini kumbuka tu kwamba BABALEVO juzi tu hapa alikuwa akimkandia Alikiba mara tu baada ya Alikiba kugombana na Shilole. BABALEVO alikuwa akimkandia Alikiba, lakini leo amebadilika na amekuwa sasa anamkandia Harmonize na anamsifia Alikiba. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo BABALEVO huwaga anafanya, na this time around bwana amefanya hivyo tena kwa mara nyingine kuhusiana na album ambayo ameitoa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hebu msikilize kidogo hapa BABALEVO and then nikuelezee vitu ambavyo HBABA amevisema.
Yes.
Unamshauri nini sana Harmonize?
Harmonize labda atoe albamu nyingine. Mimi nadhani akitoa albamu nyingine atakuwa labda unaweza ukakutana labda kuna nyimbo humu. Angetoa albamu nyingine.
Lakini wamekaa na management yake na wakaona ni album bora kabisa.
Kuna tofauti ya management na wafanyakazi.
Yeah, so BABALEVO bwana amezungumza mambo mengi sana ikiwemo na hayo, amedai kwamba Harmonize hana management bali anawafanya kazi, hivyo basi hakuna chochote wanachomshauri zaidi ya kwamba yeye Harmonize ndiye anayepanga kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo yeye amedai kwamba album haikuwa nzuri kwa sababu management haijakaa, haijatoa uamuzi wowote. Harmonize amefanya kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amesema, lakini pia vile vile ameikandia kwamba album ni mbovu na vitu vingine kama hivyo. So HBABA bwana anaye pia amefanya interview vile vile, na yeye pia kuna maneno ambayo ameyazungumza kufuatia vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Sasa HBABA yeye amezungumza mambo mengi zaidi, na sana sana amegusia kusema kwamba BABALEVO anaharibu kabisa brandi ya Diamond Platnumz. Hiyo ni kutokana na kwamba anaonekana yeye mwenyewe HBABA amesema kwamba inavyoonekana ni kwamba BABALEVO analopoka tu chochote kile ambacho anajisikia, lakini kwa namna moja au nyingine amekuwa akiharibu brandi ya Diamond Platnumz, kwa sababu hata hapo zamani alishawahi kufanyaga interview. HBABA ame refer kuna interview ambayo BABALEVO alishawahi kuifanya ya kampuni fulani hivi ya betting, na katika interview hiyo ni kwamba BABALEVO bwana akaanza kuzungumza vitu ambavyo vilikuwa havihusiani kabisa na kitu ambacho kilichompeleka pale.
Alizungumzia mada ya kijana ambaye ameshawahi kusota sana pale WCB kwa muda mrefu na mpaka leo hii hajatolewa. Mwisho wa siku kijana wazazi wake walezi, maana wazazi wake wote wamefariki, walezi ikabidi waende kulalamika, na kitu hicho ambacho kimesababisha bwana mtu mzima Baba Levo akafunguka kwamba kijana bwana ameharibu mwenyewe, na Diamond alikuwa na plani ya kumtoa endapo atakapotoka tu Marekani katika show, katika ile tour yake ya mwezi Oktoba Marekani. Moja kwa moja ni kwamba aliahidi kwamba atamtoa Hanstone kwa mujibu wa Baba Levo, kwamba Baba Levo aliongea na Diamond, Diamond akamwambia kwamba atamtoa Hanstone akitoka tu Marekani, lakini huku alivyoenda Marekani huku Hanstone yeye akaachia EP na vitu vingine kama hivyo. Alafu pia kuna kitu kingine Baba Levo akasema kwamba Hanstone alichokifanya ni kwamba amejaribia mwenyewe, kwa sababu pia vile vile ni kwamba yeye pale Wasafi amesaini mkataba wa maisha, yani amesaini kwamba yeye atakuwepo katika lebo ya Wasafi mpaka siku ya kufa kwake. So hiyo pia ni moja, Baba Levo amefunguka hayo, na hicho kitu pia H Baba amedai kwamba kumsainisha msanii mkataba wa maisha ni kama vile kuua kipaji au kunyanyasa vijana kutokana na kwamba walikuwa wana shida ya kupata exposure katika mziki wao kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho H Baba amekizungumza. So hivyo vitu vyote lakini vilikuwa ni siri ya kampuni, ambapo yeye Baba Levo ameenda kuropoka wakati amefanya conference kwa ajili ya brand deal ambalo alikuwa amepata siku hiyo. So hiyo ndo maana point ambayo alikuwa anaizungumzia Chibaba kwamba Baba Levo bwana anaharibu brand ambayo Diamond ameigharamia kwa muda mrefu sana kuijenga mpaka kufikia pale ilipo. Hebu msikilize kidogo hapa Chibaba mwenyewe.
Tengeneza maisha yako. Baba Levo sasa. Atengeneze maisha yake, ajipange, angalia anajikwaa wapi, angalia anamsaidiaje bosi wake, asimharibie bosi wake, kwa sababu kuna vitu anaongea anazidi kumshindilia bosi wake, anamharibia.
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo amefunguka H Baba. Sasa Karima Story ameposti moja kati ya hizo interview ambazo zimesambaa sana mitandaoni, alafu akaandika hapa chini kwamba akamtagi kwanza Baba Levo, akasema kwamba Baba Levo, njoo hapa usikie ujumbe wako, wewe ndiye unayeharibu Bongo Flava kwa uchawa. H Baba ameongea kitu, H Baba ameongea kiutu uzima sana, ameandika hivyo Karima Story. Sasa yeye mwenyewe Baba Levo bwana, of course amekuja hapa akareplay akasema kwamba nawakera sana, hawanipendi hata kidogo, alafu akacheka sana. Na kuna mtu mwingine amesema kwamba, kuna mtu akasema kwamba huyu H Baba ndo wale wale wakina Baba Levo wote hamna kitu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Musa Dragon amesema kwamba kiufuti sorry. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Fidele Kahezi amesema kwamba kwa hiyo yeye sio chawa. Alafu kuna mtu mwingine hapa Musa Dragon anasema bwana, kiufupi machawa ndio wanaoharibu Bongo Flava Tanzania, wanagombanisha wasanii ila bora ife tudili na ngumi na singeli. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu kuna mwingine anasema yeye mwenyewe ni chawa, kwa hiyo basi asituzingue. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Lakini wewe ukicheki hii situation unaionaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.